Mimi husimama na ukweli, na chochote si chako kinafaa kutoka kwako kienda kwa mwenyewe. Ila bila kujibizana sana, naomba nijue hizo pikipiki nitazipata kwa muda gani?
Hakuna pikipiki napeana. Mimi sipeani mali. Maisha imenikawia ngumu ever since. Mi sipeani. Hiyo ndo at least najisaidia nayo. Nitamletea.
I don't want peace. I want problems always.
Hello people, ni Kim kama kawaida, kawaida yetu ni kama kawaida. So this is the Silvers TV. So leo niko hapa hivi na daktari na niko na Miriam na niko na Lydia hapa. So leo ndo tumekuja kufanya finalization ya ile kitu. So tuko hapa hivi kwa ajili tunataka mali ya mtu irudi, kwa sababu hoja yetu ni kusaidia watu wapate mali yao. So niko hapa hivi na Miriam. So before hata Miriam ama Lydia waseme hello, wacha tupate daktari nafasi. Daktari, ambia watu wako jambo.
Ujambo watu, natumai mko salama. Nimekuja kufanya ipasavyo kwamba lazima kila mtu aende na haki yake kama kawaida yangu. Asante.
So umesikia daktari amesema anakuja kufanya kila kitu yenye anafaa kufanya kama ipasavyo, ili kila mtu aende na mali yake na awe sawa na uaminifu na amani ya kwake, si ndio? So hebu tuambie kitu nyingine.
Nimekuja tu kuchukua mali ya bwanangu amenituma. Hivyo tu nimekuja, ameniambia Lydia nipatie mali yake.
So nani amekutuma?
Mzee wangu.
Mzee wako amekutuma? Yeye mwenyewe sasa yuko wapi?
Alirudi kazi.
Oh, amerudi kazi. So uko hapo hivyo on behalf of your husband umeamua kuja kuchukua mali yake. Haya. Watu wangu mmejisikilia hiyo. So Lydia, hebu tuambie kitu.
Mimi sipeani mali. Maisha imenikawia ngumu ever since. Mi sipeani. Hiyo ndo at least najisaidia nayo. Kila mtu alitoroka, niko tu peke yangu. Sipeani.
Lazima utanipatia mali. Lazima utanipatia. Lazima tu utanipatia. Tupende usipende utanipatia mali.
Unasikia? Unasikia amesema upendo usipende utampea mali.
Simpei mali.
Mbona umpei?
Yeye anaona wapi? Si achukue hapa mali anaona basi. Simpei.
Sasa utanipatia mali hata ufanye aje leo unanipatia mali. Leo sitoki kama hujanipea mali.
Watu wangu hapa hivi mmekuwa kumoto. Daktari, sinaomba msaada wako hapa hivi kiasi, manake madamu yasema peani mali na huyo yasema kwa ametuma mali na mume wake. So huyo atuambie ukweli ama?
Acha nikwambie, kila mtu anaenda na haki yake. Kama huyu itakuwa ni mali ya uhakika, itabaki kwake, lakini kama sio uhakika, pia tutajua. Nimefika hapa juu ya hiyo mali ili kuja kutekeleza kila kitu kipaswavyo. Naam.
So watu wangu, daktari amesema kwa hapa tekeleze kila kitu ipasavyo ili kila mtu akuwe na haki yake. So Miriam ametuelezea kuwa ametumwa hapa na mume wake apate kuja vitu za mume wake, na Lydia naye yosema ya kuwa hapeani mali manake hana mali, ameteseka kwa muda mrefu, so kila mtu amemwacha hizi peana mali. So daktari, kwa hiyo solution, manake Lydia amesema hapeani mali, utatusaidiaje ili apate kurudishana mali ya wenyewe?
Sasa huyu ametumwa Yes Katai, imekuwa kizungumkuti, ila kwa mzee wake, ila kurudi kazi pia. Nikamsaidia vitu mingi na ameniambia ananishukuru, anataka mali irudi kwa boma yake.
Yeah.
Yule pia anakataa kwamba mali arudishi. Nina uhakika naye itarudi. Naam.
Wangu umejisikilia, daktari amesema ya kuwa mali ya wenyewe inarudi. So Miriam, kwa hii situation unaonaje? So unaamua kuandolaje hii situation? Manake sijui niseme ni co-wife ama nisemaje, amesema ya kuwa arudishi mali.
Mi lazima atanipatia mali. Sitoki hapa bila mali. Lazima anipatie. Naye siendi kama hajanipatia. Lazima anipatie.
Ndio umejisikilia ya kuwa utapeana mali.
Sina mali.
Utanipatia mali. Tusivurugane bure, utanipatia mali.
Mi sina mali.
Leo nimekuja na amani yangu tu. Nipatie mali tusianze tena. Nipatie tu. Tuachane kwa amani.
Unadhani utanikiwa mkali mimi nikupe mali? Hakuna mali nakupea. Natoa wapi? Hiyo ndo najaribu kujisustain nayo. Unataka nitoe wapi tena ingine?
Utanipatia.
Na before hata niendelee, dada, najua mi huko umenieleza vizuri. Ni mali aina gani hiyo yenye bwana wako amekutuma ukuje haswa?
Bwanangu amenituma, ako na pikipiki mbili iko kwa barabara.
Kuna pikipiki mbili ambazo ziko kwa barabara.
Sasa nje nilikuwa nakujia, nataka anipatie sasa nikitoka naye hapa niende nayo.
Ndio. Uende nayo. So Lydia, nasikia kwa uko na mali ya wenyewe pikipiki mbili ya kuwa ziko kwa barabara. Hiyo ndio mali unatumia kujisustain nayo kwa sasa.
Hizo pikipiki zinaniingizia 1000 a day.
Sasa ndio mimi nazitaka. Nazitaka tu saa hii.
Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani.
Kwa
Sipeani. Hizo pikipiki ndo sana sana zinanipatia pesa, at least napata vile nakula.
pesa mosi kwa unatumia unaenda unapiga sherehe, eh? Sasa angalia wateseka, umpata tu pikipiki mbili.
At least nakula nayo. A day siwezi kosa thao.
Watu wangu, mwana maisha ya kuwa na mwanamke bora umefikiria kuwa na mwanamke asiyekuwa na akili. So daktari, naomba utusaidie hapa hivi. Manake huyu anasema ametuma pikipiki mbili na mume wake ya ndo mali. So sijui kwa uweza tueleza zaidi kuhusiana na hii mali thing ndo tupate kujua vizuri kwa uzuri.
Pikipiki zipo tena ziko salama, tena zinafanyiwa orodha kwa kila garaji ili ziweze kuwa kwa kazi vizuri, ila huyu msichana anakwama nazo, ilhali hiyo mali siyo yake.
Ndio. Ndio.
Msichana, naomba nikwambie kitu. Mimi husimama na ukweli, na chochote si chako kinafaa kutoka kwako kienda kwa mwenyewe, na hizo pikipiki unafaa uziregeshe ili iwe na uhakika kwamba ule kijana akiwa kwa kazi anajua vizuri kazi daktari alifanya, na kwamba ila bila kujibizana sana, naomba nijue hizo pikipiki nitazipata kwa muda gani, kama si siku moja.
Uweza eleza daktari pikipiki atakuwa atapata kwa muda gani?
Hakuna pikipiki napeana.
Utanipatia pikipiki, utanipatia.
Hakuna pikipiki yoyote napeana hapa.
Mbona unataka kupeana mali yenyewe?
Hiyo ndio yenye napata nayo riziki saa hii.
We, watu wangu, mambo mwanamke imekuwa ngumu. So daktari, nilikuwa nataka kujua zaidi, huu mwanamke ako na mali yenyewe pikipiki peke yake haswa ama kuna vitu vingine ambazo vibadhi ako nazo?
Nikiangalia kwa darubini yangu ila kufuatilia kesi yao, niliona kwamba huyu msichana alikuwa amepewa shamba, tena shamba kubwa la ekari 50, akakata kipande ikajengwa watu wa kwao, ingine akauza akabakia na kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo aliuza ndio alienda akanunua pikipiki zenye zinaleta mapato kwake, lakini yote siyo mali yake, yote ni mali ya mzee wa huyu ambayo msichana unaonekana unataka kuikwamilia. Lakini wacha nikwambie, mimi hufanya kazi kulingana na kufuata kanuni za kwangu. Kila chochote kijana huyu msichana anafaa kuleta inafaa kurudi kwa huyu, ila
Lazima unipee mali.
Sikupei mali.
Utanipea mali wewe.
Sikupei.
Utanipatia mali.
Sikupatii.
Utanipea mali.
Sikupei.
Utanipea.
Hakuna mali nakupatia.
Utanipatia leo natoka na mali yangu.
Ai, we ongea tu, hakuna mali nakupea.
Wewe utanipea leo mali.
Hakuna mali nakupea.
Utanipea mali. Lazima unipee mali mwanamke, utanipea mali.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Utanipea.
Haya, hakuna.
Watu ndio wamekuja.
sasa chenye kinafanya ulete kichwa nakijua na nakuja kukimaliza sasa hivi.
Wewe kwanza ulifanya hadi bwanangu akaenda. Sijui sasa hata umeletwa nini.
Bwana wako.
Alikuwa bwana wangu.
Ati bwana wako.
Alikuwa bwana wangu.
Fikiria sana. Bwana wako wapi?
Umeninyang'anya bwana. Bwana daktari mlicollide kuninyang'anya bwana.
Hakuna bwana wako wapi? Huyo ni bwana wangu. Huyo ni bwana wangu.
Mimi msichana simama na ukweli.
Huyo ni bwana wangu.
Okay, acha nikuulize.
Si alikuwa bwanangu?
Mbona pigia daktari kelele kwa alisaidia mwanako kwenda? Huko unataka bwanake arudi kazi?
Na si alikuwa anafaa kukuja, hakuwa anafaa kuenda hivyo mapema. Yeye ndo alifanya hadi akaenda. Tulikuwa tunafaa kukaa hapa for a while at least.
Kukana nani? Kukana nani?
Ha?
Huyo alikuwa bwana.
Bwana yangu.
Ati bwana wako.
Bwana yangu.
Hata una ati bwana wako.
Umeninyang'anya bwana.
Wewe huyo si bwana wako wewe. Huyo si bwana wako.
Wewe. Haya.
Huyu mwanamke leo sijakuja hapa maneno, acha nikuambie. Leo sijakuja hapa maneno.
Mimi hata sikuwa nakuja hapa kwa kupenda, hata mmeniita.
Sijakuja maneno haki wewe.
Hatujakuja hapo kwako?
Kwa kupenda kwangu ameniita nikuje.
Nimekuja kuchukua.
Hakuna mali nakupea.
Utanipatia hizo pikipiki mama. Utanipea. Ungekuwa na akili ungekuwa ulisha nini? Jiandaa naye.
Wewe dali akili.
Umekaa tu naye kwenda maut maut. Sasa nachukua. Leo nachukua.
Kama singekuwa na akili singenunua hizo pikipiki zenye uko hapa heke peke peke.
Wewe mwanamke ndakupiga saa hii.
Aha. Jamani, ungetaka kunipiga ungeniua kitambo.
Leo haki, leo sitaki maneno. Leo haki nipe pikipiki. Ni sitaki maneno na wewe haki.
Hakuna pikipiki nakupea.
Sasa chenye naona kila chochote nafuata nafanyanga inakuwa kila mtu aende na haki.
Huyu lazima apate,
Fanya tu kila mtu aende na haki.
Hakuna haki.
kila mtu aende.
Kila mtu aende na haki.
Haki ni mimi nibaki na mali. Mali yenyewe iko kwa jina yangu.
Hakuna mali unabaki naye wewe.
Okay, tafadhali ni tupatiane daktari muda ongee.
Ati kwa jina yako. Ulifanya mauchawi zako.
Tupatiane daktari muda ongee amalize. Acha daktari amalize statement yake mpate kuongea. Sawa? Heshimuni daktari.
Msichana, uko na mbwembwe mingi, ila nakwambia chochote si chako. Kitu kenye nitafanya kitakuja kusema kama ni chako, kama si chako pia watu wanakuangalia wataona kwamba hiyo kitu ni yako ama si yako. Ila ni kama si yako, lazima utaathirika. Sipende kupea watu adhabu, lakini uko na moyo juu na unajifanya wajua mengi, lakini usijua kuna kitu unajua.
Kabisa.
Msichana, kama hiyo mali ni ya kwako, naomba ujionee. Kama si ya kwako pia utaathirika. Unasikia msichana? Unasikia? Nimesema kama ya mali si yako,
Mali iko kwa jina yangu. Mbona najikuna tena na mali iko kwa jina yangu?
Mali iko kwa jina yako gani? Mali iko kwa jina yako gani? Kwa jina yako gani?
lazima tujue.
Mali kwa jina yako.
Mali iko kwa jina yangu.
Nataka mali zangu.
Unaona huyu msichana, hiyo mali siyo yake. Kwa nini anaathirika na chenye nafanya? Ukipata adhabu lazima upate, na nataka uongee.
Mali iko kwa jina yangu.
Hakuna mali kwa jina yako wewe. Si ni mauchawi zako ndo ulifanya. Nataka leo mali.
Ona huyu daktari wako.
Ungekuwa na akili ungejitayarisha, lakini sasa umekaa tu ng'oo, umeenda mauti mauti. Leo nachukua hizo pikipiki. Nachukua.
Basi madam, si unafikiria mali ni ya kwako?
Nachukua,
Iko
Mbona una
nachukua.
kwa jina yangu, sijui mbona najikuna.
Nachukua.
ilikuwaje kwa jina yako?
Si alinitumia pesa nikanunua.
Alikutumia pesa ukanunua. Mbona ulikuwa unataka kumuua last time? Kasi daktari kumsaidia ungemuua.
Sina. Si ange transfer hizo mali zote kwa huyu.
Sasa yeye ndo the main wife.
Mimi ndio main.
Wewe ndio main wapi wewe?
Nini?
Wewe ndio main wapi? Wewe ndio main wapi?
Naomba ujue, nimesema kama mali si yake ataathirika. Unaona chenye kinatokea?
Si unaona huyu mwanamke huyu.
Hiyo mali kulingana ni ya mzee wa huyu mwanamke,
Ndio daktari.
na kwamba nataka ahidi kabla sijaongeza adhabu, ahidi mali nitaipataje? Juu lazima nitoke hapa na yeye niende nipate mali.
Okay, daktari wangu yauliza kuwa mali ya wenyewe anaipataje? Unairudisha lini?
Nitamletea, nitamletea.
Unaona mali kwa yako.
Unajua hata yeye mwenyewe sasa hii amekuhurumia, ndio maana unaona ujikuni sana huwezi lia. Amekuweka tu ile kukusumbua tu kidogo.
Nitamletea, nitamletea.
Ama unataka nimwambie yeye kikwedhama utaileta by lini?
Oh, hapana, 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 hapana. 2 days time.
Daktari anasema baada ya siku 2.
Hapana, hiyo hata haiwezekani.
Hapana.
Kanuni ya kazi haifai hivyo. Pia mimi hata siwezi kubali. Chenye naweza fanya kama anataka kurudisha mali kabla adhabu sijiongezea mbele hapo, twenda na yeye moja kwa moja hadi mahali mali iko.
Ni sawa daktari, ni sawa.
Niende nichukue hiyo mali nipelekee huyu mwanamke aache kuteseka, akule mali ya kwake vizuri.
Okay.
Ni sawa, ni sawa, nimesikia.
So daktari wangu amesema ya kuwa siku 2 nayo haiwezi, na amesema maybe mali irudishwe kwa leo. Kwa umemwelewa?
Ni sawa, twende, twende nimpe. Kwanza nipone, kwanza niache kujikuna hivi.
Mimi hapo hivyo sina seni, yeye ndo ataamua kama yeye.
Daktari pole, pole. Pole, nimesema ukweli, naenda kukupatia.
Nataka ukiri kwamba utarudisha mali tukitoka hapo ukipona. Tuende na wewe sako kwa bako mpaka kwa mali iko.
Ni sawa.
Naam, umepona, ila lazima utimize chenye uliahidi. Ukikosa hapo, chenye kitakufanyikia hata usiku wa leo, kama ni kudanganya, utaadhabika sana. Naomba nifike hapo kwa sasa, naomba nifike hapo kwa sasa.
Daktari, I hope umesikia kile daktari amesema ya kuwa ukidanganya ya kuwa utafanyika nini?
Nimesikia. Tanunua tena.
Utapata adhabu zaidi ya ile uliyopata, si ndio? So tafadhali. So Miriam, waonaje kazi ya daktari?
Daktari ako sawa. Mimi amesema hiyo leo analeta mali, anatupeleka saa hii. Lydia.
Anawapeleka sahi.
Yeye amesema anataka kutupatia mahali.
So mbona sioni hiyo furaha kwa uso wako ya kuwa vitu zako zimerejea, vitu za mama yako zimerudi?
Sasa siku kwanza mpaka nifike hapo nione ndio nifurahie.
Na kitu cha kushangaza, unajua nyinyi mlikuwa kwa mabesti marafiki.
Eh, najua. Najua si ni marafiki.
Sasa umeamua kufanyaje kuhusiana na mahusiano yenu? Mmechukiana ama
Nitamwomba msamaha.
wewe utamwomba msamaha?
Si yeye niombe msamaha juu yeye ndiye amekuwa na makosa.
But si yako wewe umesema yako utamwomba msamaha.
Eh, pia mimi akikubali tusameane tutasameana.
So mwonaje ya kuwa rafiki yako amesema yako willingly muombane msamaha msameane. Ya kuwa unaonaje uhusiano wenyu ambao mmekuwa nao, maana yake nyinyi mlikuwa mabesties hata pale tukianza mwanzo mlikuwa wote pamoja kama rafiki.
Ni sawa tu, tunaweza kuwa marafiki lakini kitu yenye iko ni haiwezi kuwa the same vile ilikuwa kitambo.
Mbona?
After hizi vitu zote zimefanyika, haiwezi rudi kama kitambo.
Imagine wewe ndio umemuumiza, yani wewe ndio umemuonyesha ile dharau ya kuwa ukapita hadi na mume wake, lakini mama kusamea kwa roho moja, lakini unaona ya kuwa huwezi msamea na roho moja. Mbona unasamea na ukiwa
Simsemei sahi, nitafikiria baadaye.
Unaenda kufikiria.
Naomba twende na huyu msichana apeane mali. Stori imekuwa mingi sana, ila tutaonana baadaye.
Sasa daktari.
Tutaonana baadaye.
Haya. So watu wangu mmejionea ya kuwa daktari amesema yeye ameenda na ule mwanamke apate kurudishana mali. So saa hii chizo wizo ya kuwa amepata vitu zake. Tunashukuru sana daktari Dr. Nyota kwa kazi safi aliyofanya. Kama kawaida, this the Silvers TV. By the way, msisahau kwenda kusubscribe pale hivyo kwa Mercy June na The Silvers Family na John Cena Silver TV channel. Make sure umesubscribe, comment and share. Love you all. Cheers.